Maana wamekuwa marafiki zako.
Karibu Ebeneza RTV Online.
Kwa hiyo kama baba na kama mchungaji, hili unalizungumziaje katika jamii?
Kwenye wajibu sihitaji sifa, kutunza watoto ni wajibu wangu.
Mm.
Mara nyingine usihitaji sifa kutunza watoto, na ndio maana wakati mwingine tumekosea.
Mm.
Unawaambia watoto unakula bure, unalala bure, si wewe ndio uliwaleta? Unakuwa kama unawasimanga. Kuwalisha ni wajibu wako, kuwasomesha ni wajibu wako. Kwenye wajibu hatuhitaji sifa.
Mm. Mm.
Hapo ndio tulipokosea sisi wakati mwingine. Tunataka sifa kwenye wajibu wetu. Kwa hiyo mimi nafanya wajibu wangu.
Ndiyo.
Watu wakipokea kwa shukrani, ile shukrani tunamshukuru Mungu.
Mm.
Mungu ametuinulia mtu anayefanya huduma. Shukrani ya kwanza inarudi kwa Mungu. Usinifarakanishe na Mungu kunishukuru mimi kwanza. Mungu alinileta akanipa karama hii.
Mm.
Lakini jambo la pili, sihitaji sifa za wanadamu.
Mm.
Mimi niko kwenye wajibu wangu. Yaani ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kazi yangu. Hakuna watu naowapenda kama watumiaji dawa za kulevya.
Unawapenda sana.
Napenda sana, ndio maana najenga sober house kule Kibaha ili nikaishi nao.
Mm.
Naishi nao hapa nyumbani, lakini wakati mwingine mazingira magumu nyumbani, natamani nikaishi nao kule mpaka mwisho wa safari yangu ya maisha. Na wengi nimeona wakibadilika.
Kwa hiyo unajenga kule ili ukaishi nao.
Najenga kule Kibaha, nikaishi nao. Bado finishing tu, bado madirisha, bado plasta na bado sakafu na ukuta.
Kabisa.
Maana wakizidiwa wale na madawa ya kulevya wanaweza wakaruka wakakimbia. Na watu wanasema anafanya hivyo anapata hela.
Mm.
Na wewe fanya kama rais.
Mm.
Dunia hii kazi yao kukatisha tamaa. Wewe unajitolea kuwasaidia, wanasema unatafuta hela. Yeye anawapita tu kama Mlawi kwenye Biblia na kuhani. Msamaria amewasaidia ambaye sio wa kabila lao, sio wa dini, sio kiongozi wa dini. Kwa hiyo ukifanya hivyo watu wasema anataka hela, kumbe wewe unajua kutenda mema uyafanyi.
Mm.
Fanya, Mungu akubariki. Nani asiyetaka hela?
Mm.
Bila watu watumia dawa za kulevya, mbona Kibaha ingekuwa hela rahisi, kila mtu angewakusanya. Kuishi na wale sio mchezo, pasua kichwa. Wewe mwenyewe pia utaonekana kama mlandumu na ngada, kama mtumia dawa za kulevya vile vile, kama mla bange na unga. Na wakati mwingine wananiita hivyo, huyu mtumia bange na unga, kuishi na wale. Na ukiishi na wale usiigize maisha yao. Wewe uishi maisha yako mazuri, wala usiwatanie lugha zao. Usijifanye kama msela wa kuzungumza lugha ya kisela, hakuna. Ishi kwenye uchungaji wako hivyo na watakuheshimu. Wale ni watu. Wakiona umetengeneza pendo juu yao wanakuheshimu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutiane moyo wakati mwingine kwenye huduma hii.
Wana
Si lazima mtu achangie. Hata wale wanaoleta watoto wao kuambia kuchangia na wachangie hata 10,000 ya watoto.
Mm.
Na wanataka ufanye huduma ya kwao watu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naendelea mwenyewe.
Unaendelea mwenyewe.
Napambana mwenyewe mpaka nitakapomaliza, nitawakaribisha sasa, njooni, leteni watoto wenu sasa huko ambao wanapita kwenye changamoto. Na kama hawapo, tukiwaombea Mungu akipona, majengo yao utafugia kuku, utafanya rest house, maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Hakuna nyumba ambayo haina mkazi. Hata kama mwanadamu hayupo, hata nyau atakaa. Hiyo nyumba, hakuna nyumba ambayo hakuna mtu hawezi, hamna kitu ambacho hakiwezi kukaa. Kwa hiyo sisi tunawaombea watoto hao wapone kabisa kuliko kuishi nao kwenye majengo hayo, kuwawekea kama vile tunawafuga.
Mm.
Lakini kama sasa bado hawajapona, ni heri kuwafanyia msaada kuliko kuwaacha. Kwa hiyo mimi najenga kule Kibaha na nina nyumba hizo mbili, bado finishing tu, bado madirisha hayo, bado plaster hiyo, bado sakafu, ndio napambana na ukuta.
Mm.
Kwa nini ukuta? Wakizidiwa wale na arosto addiction, wanaweza wakaruka ukuta, wanaweza wakatoroka. Akitoroka ni kazi kwa familia yao, utampata wapi? Na kule vijijini wanaweza wakajua mwizi, maeneo kama hayo wanaweza watu wakamuua.
Utampata wapi?
Kwa hiyo ni vizuri kuwa na uzio ambao watabaki ndani mle kwa muda fulani, na hatuwaweki, mimi siweki kule soba yangu kama vile nawaweka tu, hapana, watafanya kazi.
Mm.
Na nimepata kama wafanyakazi au vijana wa dawa za kulevya ni wafanyakazi, watafundishwa kazi na watalipwa pesa kufuatana na kazi wanayofanya.
Mm.
Kwa hiyo tunapata tayari wafanyakazi.
Mm.
Ndio nataka nikaishi nao huko Kibaha, Ngeta Station, Mlandizi huko.
Ah, sawa sawa. Mlandizi. Sawa sawa. Basi mimi niseme kwako msikilizaji, mtazamaji, Mungu akubariki sana. Lakini kuna picha utaziona za majengo haya yanaendelea. Ni vyema zaidi ukashiriki kwa mchango wako, kwa sababu mimi naamini kabisa ukifanya sadaka yako itakumbukwa na Mungu, kwa sababu Mungu atakumbuka kile ulichokitoa na atakuzidisha, maana hata Kornelio alikumbukwa kwa sadaka yake. Kwa hiyo ufanye kwa ajili ya Mungu kama mtumishi wa Mungu Pastor Richard Hananja anafanya pasipo yoyote kufanya, yeye anafanya kwa sababu anao mzigo. Basi kwa sababu hilo ni agizo la Mungu, tuendelee kuwasaidia wale ambao hawawezi. Kwa hiyo na wewe ufanye kwa ajili ya kutimiza wajibu wa Mungu. Pastor, ulisema unasimamia vituo vingapi?
Nina hiyo ya HANANJA Compassion Foundation kwa ajili ya hizo dawa za kulevya, watoto wa mitaani na wengi wanaopita kwenye changamoto.
Mm.
Lakini kuna hii tupo pamoja na Bahati ambaye alikuwa mgonjwa changamoto ya ugonjwa wa akili kabisa. Kwa hiyo ameanzisha taasisi ya changamoto ya afya ya akili, na sasa hivi ndio watu wamemzalisha hivyo hivyo, ana watoto wawili na amejenga nyumba yake.
Mm. Mm. Mm.
Leo anatafuta msaada wa kumalizia nyumba yake ahamie na watoto wake wawili wanaume ambao kama tunamuona na changamoto ya afya ya akili, ugonjwa wa akili, wanamzalisha na kukimbia. Kwa mimi nipo naye huyo.
Mm.
Lakini pia kuna taasisi 17 mimi kama mlezi.
Kama mlezi.
Testimony College mimi nipo ya Madale huko anasoma ustawi jamii, maendeleo ya jamii na unesi.
Mm.
Lakini ipo hii Real Life Ministry kule Buza, watoto wadogo wanaotelekezwa miaka 3 mpaka 5, yatima.
Ndiyo.
Yote nipo hiyo ya Nanasifu Orphanage Center na Mwarugaja, ndio msimamizi huko Mkuranga, wanasoma bure form 1 mpaka form 4.
Mm.
Kama 17 taasisi na Umoja International Bible College Texas America, watu wanasoma online mambo ya theology, Umoja International Bible College.
Wanasoma ya Bible College.
Lakini pia tulikuwa tunachangisha damu na mwandishi wa habari Angela Seti na mganga mkuu wa mkoa, tulikuwa tunachangisha damu, tunahamasisha watu kuchangia damu.
Mm. Mm.
Hata kama watu wanalalamika sadaka zao zinaliwa, basi toeni damu, watu wapate damu. Mchungaji hawezi kunywa damu. Kwa hiyo tumeona ngoja tuwaambie watu watoe damu, hatunywi damu. Kutoa damu ni uhai, kutoa damu ni maisha, unajitoa maisha yako. Damu haipatikani mahali pengine popote.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia tulihamasisha hiyo, tunasonga mbele.
Popote. Mm.
Tuna vitu vingi sana, nina taasisi nyingi sana ambazo nasonga mbele, ndio najenga na hiyo Sober House Kibaha.
Nyingi sana.
Kwa hiyo taasisi kama 17, 18.
Mm.
Mimi ni kama mlezi wao.
Ni kama mlezi wao.
Mlezi naendelea, wananifuata kuwa mlezi. Kwa hiyo mambo yapo, kazi zipo, maisha haya kila kitu kipo. Mungu yupo, hajatuacha.
Ni kweli.
Anayejua safari yetu ya maisha, tusonge mbele. Na mara nyingi tutakiane mema sana.
Amen.
Tuambiane mema. Mtu anakaa huku anasikiliza kwenye vipindi hivi, badala ya kutia moyo anatukana, unaona. Kwa hiyo unamuona pia ana changamoto ya afya ya akili, namuingiza kwenye kundi letu.
Ana
Wakati mwingine nafanya utafiti kwa namna hiyo.
mm.
Nikizungumza hivi nasikiliza wanaotoa comments zao, najua huyu ana changamoto ya afya ya akili.
Mm.
Kwa hiyo kazi bado tunaendelea kumuombea, kumbe tuna shughuli kubwa. Mtu anatukana wala hujamtukana wala hujagombana naye, anatukana tu. Kwa hiyo amezaliwa, yani yeye ana hasira na kila kitu anachosikia duniani.
Anatukana tu.
Hata jua likitoka anatukana, mvua ikinyesha anatukana.
Ana hasira kila kitu
Kukiwa baridi anatukana, ikiwa joto anatukana, akishiba anatukana, na njaa anatukana.
akishiba anatukana.
Kuna watu hiyo changamoto ya afya ya akili hiyo tayari.
Mm.
Akijikwaa anatukana, akipigwa honi ya gari anatukana. Yaani yeye ameshavurugwa tayari. Kwa hiyo watu kama hao tunawaingiza kwenye kundi la changamoto ya afya ya akili, tunawaombea huyu.
Mm.
Kwa hiyo tunajua kazi bado, na Yesu achelewe kurudi, watu hao wapone, waende mbinguni.
Mm. Amina. Umezungumza hapo swala moja la kuchangia damu. Hilo nafikiri unaweza ukalidadavua vizuri kwa sababu kuna jamii ya watu wengine hawataki kuchangia damu, wakisema damu zetu zinapelekwa wapi, zinaenda wapi? Wanakuwa na maswali mengi. Sasa kwa sababu wewe upo katika mm, mm,
Huyu hajapata mgonjwa. Akipata mgonjwa ndo atajua thamani ya damu, umuhimu wa damu.
mm,
Wakina mama wajawazito, watu wanaopata ajali sasa hivi mabodaboda hayo wengi tu.
mm.
Ukisikia mtu anasema namna hiyo, janga halijamkuta ujue. Ni kiburi cha uzima watu naita.
Kiburi cha uzima.
Akiwakuta watu wamelazwa kule hospitali. Kuna watu wana kiburi cha uzima, akishiba huko kwake.
Mm,
Akila na nyama ameshiba na pilau, wewe wana kiburi cha uzima kwamba damu inapelekwa wapi?
mm,
Sasa wanawekewa kule, kuna manesi na madaktari wanakunywa damu. Wewe umeona mtu anayekunywa damu hajapata changamoto ya maisha.
mm, mm,
Wale ambao wamepata changamoto ya wake zao na watoto zao na ndugu zao waliopata matatizo ya ajali, wanajua wana magonjwa ya upungufu wa damu, sickle cell, wanajua mateso yake.
mm, mm.
Kwa hiyo mtu anyamaze, kama yeye yuko salama, amshukuru Mungu, amtukuze Mungu, akae kimya.
Nyamaze kimya kimya.
Anyamaze kimya, asifanye mchezo. Hii dunia hii haina maneno hii. Hii dunia hii utapita kwenye changamoto, wote tunapita dunia hii hii, na hakuna ambaye hataumwa dunia hii.
Mm, mm, mm,
Kwenda mbinguni mpaka miili hii yote tupate mwili mpya mbinguni. Wanaosema wanaenda mbinguni na miili hii, hiyo ndio napingana nao sana. Kuna miili mipya tutavalishwa kwenda mbinguni, wanaoenda kutalii mbinguni.
mm, mm.
Kwa hiyo mtu kama ana mwili huu ameshiba nyama na ubwabwa wake ameshiba, amekula mbaraga ameshiba, amekula mtori ameshiba, amekula kiburu ameshiba, anyamaze.
Anyamaze.
Anyamaze. Kama hataki kutoa damu yake akae kimya.
Mm,
Wenzio wanapita kwenye changamoto, wanapita kwenye mateso.
Likikupata hili tatizo la damu, ndio utaelewa somo likoje, ndio utaelewa kwa nini watu wanahamasisha utoaji wa damu.
Ndio utaelewa umuhimu. Hapo hapo kuna swala lingine hapa. Umezungumza kwamba ili mtu achangie aone umuhimu lazima akutane na jambo alafu ataona umuhimu wa hicho anachoambiwa kuchangia. Na kwenye swala hili pia la kusaidia waathirika madawa ya kulevya, na mtu mwingine anaona mm,
Sio lazima. Kuna watu wana moyo mwema tu, moyo safi, wanaosema maneno mabaya ndio hao wakati wakute janga. Lakini kuna watu wana utu ndani yao.
mm, ndio.
Kuchangia damu ni ishara ya utu.
Mm,
Kusaidia watu wa dawa za kulevya ni ishara ya utu, dalili ya utu.
mm,
Lakini wale ambao utu umewatoka, anapuuza kila kitu duniani, hao ndio mpaka alimkute tatizo.
mm. Ndio mpaka limkute.
Na Mungu anaruhusu tatizo liwakute wajifunze.
Ni kweli.
Lakini wote hao ambao wanajitolea ni nafasi ya utu na nafasi ya Mungu. Ikiwepo nafasi ya Mungu, unaona thamani ya mwenzio, na ukuja duniani kwa ajili yako, umekuja kwa ajili ya wengine. Chochote ulichopewa duniani chenye uwezo kipo, upo kwa ajili ya wengine.
Mm,
Anaandika kwenye Rumi 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe.
mm,
Kwani Yesu alikuwa na shida gani?
mm,
Si angekaa mbinguni tu kuja kuteseka hapa duniani kufa kwa ajili yetu? Ni ile ndani yake nafasi ya Mungu.
mm,
Nafasi ya Mungu ikiwepo, utaona mwenzio ana thamani, utaona mwenzio anahitaji msaada wako mahali popote penye shida. Ukisikia watu wanasema hiyo ni tatizo la nafasi ya Mungu haipo, na kiburi cha uzima.
mm,
Watu wakiwa haya, akiwa na afya, mtu mwingine ana kiburi cha uzima sana na maneno mabaya anayo mno.
mm,
Kwa hiyo hao nawaacha tu, wakati utakuja, wakati ndio wanatoa majibu.
mm,
Hatuwaombei mabaya. Maana mtu mmoja akasema umeambiwa bariki usilani. Kama unatukana tukana watu tutakwambia utabaki hivyo hivyo.
mm,
Unatukana watu kwenye mambo ya mipira bila sababu tutakwambia utabaki hivyo. Hatukulani, ila tunakwambia utabaki hivyo hivyo usipojirekebisha.
mm.
Lazima tukwambie ukweli, usipojirekebisha, usipotengeneza maisha yako, domo lako limejaa matusi, utabaki hivyo hivyo hivyo.
Ndio utabaki hivyo.
Hata kama mwanamke wanaume watakukimbia, kama mwanamume wanawake watakukimbia, utabaki hivyo hivyo.
Mm.
Hakuna mtu anayetaka kuishi na mtu wa matusi matusi cha matusi, hakuna duniani, utakimbiwa.
Utabaki hivyo hivyo. Nakuona.
Unaona? Kwa hiyo mimi